Ukisongea tena mbele zaidi ni kwamba wazazi wanatakiwa kulizingatia hili swala wanapolea watoto, na wajaribu kukuza katika akili na moyo ya watoto wao wanaokulia bi anna almizan wal mu'tabar inda Allah azza wa jalla aliman wa tuqa. Hiyo ndio iliyo na thamani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ndio akiba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa bil mal. Leo mzazi aweza kukaa na mwanawe akamwambia, wamwona fulani yule, wamwona fulani, atembea na magari mazuri, amejenga nyumba fulani, amejenga nyumba fulani, na mimi na wewe nataka uwe kama yeye. Kwa hivyo fanya bidii, usome upate kozi nzuri, na wewe upate pesa, ujenge na wewe ununue na magari na kadhalika. Sasa mzazi anakuza katika akili ya mwanawe zahrat alhayati dunya, zinat alhayati dunya, badala ya mzazi kumpa mifano ya sahabatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dhuafa fuqara. Bal an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kaifa kana halu, maisha yake yalikuwaje? Je, hawakuwa wakifunga mawe fi butunihim min shiddati al-ju'? Naam. Wa hakadha malaku dunya. Na pamoja na hayo yote na ufukara walionao, waliweza kumiliki dunia yote, wakaimiliki. Ikafika wakati ikawa alqaul huwa qaulu alislam wal muslimin, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikafika wakati akitajwa Muislamu watu wanatetemeka, watu wanakuja kwa Umar bin Khattab wasiokuwa Waislamu wanatetemeka liajli alislam, sio kwa utajiri. Aliyetumwa na Kisra, aliyetumwa na wale kufar, wale salatin al-kafara, amekuja kwa Umar bin Khattab, fawajadahu naiman tahta dhilli shajara, akamkuta Umar khalifa amelala chini ya kivuli cha mti. Amekaa dakika fulani anajaribu kulifahamu hili swala. Amiru almu'minin, khalifatu alislami walmuslimin, naim tahta dhilli shajara. Hakutaraja tampata pale, alitaraja atamuona kama vile walivyokaa wale Kisra na Kaisar katika viti vya enzi. Ametaraji kumwona Umar hapo katika throne, amekaa kwenye kiti cha enzi, aingie katika mlango, apite, kuna kasri, kisha kuna red carpet imetandikwa, aingie mpaka afike kwake. Limadha? Lianna hakadha allamahum muallimuhum muallimu albashariyya rasulul huda sallallahu alaihi wasallam. Mwalimu wao ndivyo alivyofundisha Muhammad alayhi salatu wasalam. Siku moja alipoingia Umar bin Khattab ala nabii sallallahu alayhi wasallam, fawajadahu naiman ala hasir, akamkuta mtume amelala juu ya mkeka jamvi, hakuna hata kitambara wala godoro wala chochote. Badanuhu mulasiqun bil hasir, amevua nguo yake amelala juu ya mkeka hakadha. Akikaa Umar ataka kuzungumza na mtume sallallahu alayhi wasallam, fawajada athara alhasir ala dhahri, akaona athari ya mkeka katika mgongo wa mtume alayhi salam. Akamwambia, ya Rasulullah, afala ittakhadhna laka wisada, mbona ukutuambia tukakutafutia tukakuwekea mito na magodoro ukalala vizuri ya Rasulullah? Madha ajaba an-nabii alayhi salatu wasalam? Akamwambia, ya Umar, mali walidunya, mali walidunya, ma ana illa karakibin istadalla tahta shajara thumma raha wa tarakaha. Mfano wangu na dunia ni kama mfano wa mtu amepita akaona kivuli cha mti, akakaa chini ya kile kivuli kwa muda, alafu ikambidi aondoke aendelee na safari, kwa sababu kivuli cha mti hakikai, hakimalizi hata saa moja kivuli. Baada ya masaa kivuli hicho kishakwenda chake, kishakwenda zake. Baada ya zawal kivuli hicho kimekwenda. Kwa hivyo ndio mimi na shajara ndio hii dunia, na dhil ndio haya maisha ya dunia. Kwa hivyo ayuha alikhwa alkiram, tujaribu kukuza katika akili za watoto wetu na mioyo yao hii risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bianna alibra bil iman. Asipite mtu na magari makubwa kumwambia mwanao, angalia, kwa mwana yule, gari gani ile alipeleka, ile gari wale gari Prado, yaitwa nini? Kwa hivyo yule amesoma naenda kapeleka Prado. Na wewe pia ايش Prado وايش ماذا يفعل Prado في القبر وغير Prado وغير كذا في القبر ماذا يفعل؟
Madha yufid almuslim hadhihi almarakib alfariha? Nimetaja mfano wa ile gari, si wakusudi labda yule mwenye Prado akadhani labda nimemlenga yeye. Ni mfano nimepiga kwa sababu katika hadithi leo tumesoma markab fi farih, yule alikuwa amepita amepanda kipando kikubwa cha fakhri. Ndio maana nikapiga mfano huu katika maisha na mizani ya kileo yetu. Katika kuna vipando ambavyo vinajulikana vya fakhri, magari yale makubwa makubwa ya fakhri. Ukiyapeleka yale magari ndipo unaheshimiwa, hata traffic akikuona njiani na kupiga salute. Lakini peleka Probox, hujafika ashakuona yule pale kusimamisha. Lakini gari la watu wa maisha ya wastani na kawaida, ajua huyo. Lakini yule mwenye Prado ajua huyu ni mtu mkubwa, labda pengine ajuana na mkubwa fulani, pengine ni mkubwa fulani, mtu mwenye cheo, unapewa hadhi yako. Huu ni mtizamo wa wanadamu duniani, hakadha fi dunia. Mtu mkubwa anapewa nafasi, kama alivyosema yule sahabi kumwambia Mtume alayhi salam, hadha hariyun in khataba an yunkah, in shafa'a an yushaffa, in qala an yusma' fi riwaya. Hizi ahkam an-nas fi dunya, lakini ahkam Allah azza wa jalla takhtalif tamaman. Kwa hivyo ikhwani, tubebe hii risala kwa uzito sana, sababu leo nasema hivi kwa sababu tuishi katika ulimwengu ambao taghat alaiha almadda. Tuishi katika maisha ambayo taghat alaiha almadda, maisha yaliyoghilibiwa na mada. Mada ni pesa, mada ni mali. Imekuwa leo alibra bilmal, alibra bilfulus, alibra bima tamlik min alhisab. Taka kuheshimika uwe na senti zako. Ukiwa na hadhi ni wewe ndio unapewa hadhi. Hakadha ndivyo inavyopelekwa dunia leo na watu. Ndio maana tunazungumzia mlango huu muhimu sana ikhwan. Na watoto wetu tuwabadilishe fikra na mawazo walionao, watoke katika alhaya almadia, watoke katika afkar madia, waingie katika afkar imania. Wajue kwamba almu'tabar inda Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wajue kwamba inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wala ila suwarikum wala ila ajsamikum fi riwaya. Haangalii miili, haangalii sura, haangalii chochote. Leo wanadamu, angalia vile tunavyoshughulika na miili yetu, baadhi الناس ala hisabi madha, ala hisabi din. Mtu ana time leo amejipangia vizuri, afanye bidii ili afanye regime, afanye diet, afanye mazoezi ili mwili wake sijui uwe na kiasi gani na isipite kiwango fulani, na fat zisiwe kiwango fulani, na uzani wake usivuke uzani fulani. Tena muhtam jiddan fi hadha. Hal indahu waqt li ziyadati imani? Kuna jambo lolote analolifanya katika kuongeza imani, kama unavyofanya bidii ya kuchunga uzani na kuangalia na kufanya walking na kadhalika. Sisemi kama msifanye mambo muhimu fi siha, lakini kadhalik ma huwa ahamu min dhalik al-iman wal amal salih. Hiyo ndio leo ina mizani mbele Allah jalla jalaluhu, ndio leo ina mizani. Ama ghair hadhihi al-ashya ma taswa inda Allah shay'an wala ta'dilu inda Allah shay'an, kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam.